Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center.
Nimefika hapa kwa sababu ya malalamiko ambayo yapo, ni malalamiko ambayo yana hoja kutokana na machinjio haya sasa kujaa. Uhitaji wa wachinja ng'ombe ni mkubwa, na tukisema tuyafute haya bila suluhisho tutaathiri maisha ya vijana wetu wengi sana. Na kwa mantiki hiyo hatuwezi kuanza kuyafuta kama tujapata suluhisho. Kwa hiyo nikitoka hapa na kwenda kuangalia machinjio mengine kule ambayo ni machinjio mapya, ambako kule kwenye machinjio kuna pesa nyingi sana zinahitajika, si chini ya milioni 900 ili kukamilisha. Lakini mpaka sasa kuna karibu milioni 168 hivi ambazo hizo zikipatikana angalau tunaweza tukaanza hatua ya awali ya kuanza kuchinja ng'ombe. Kwa hiyo nimeomba labda niwaahidi tu jambo moja, kwamba sidhani kama mwezi wa pili utaisha, au sidhani kama huu mwezi wa kwanza wote utaisha. Nataka hiyo milioni 168 ielekezwe kule haraka sana, ili hapa tuweze kunusuru makazi ya watu, vipindupindu, lakini zaidi tutanue ajira kwa vijana ambao mngependa kuwa kwenye sekta hii ya uchinjaji wa ng'ombe. Sasa baada ya kuyasema haya, nimeona vijana mnahamasika sana. Sijui kama mlipewa vitambulisho, mlipewa vitambulisho vya wamachinga? Naam? Kwa sababu ukiwa hapa unachinja, unaweza ukawa una kaduka kako umekaweka mahali, sawa sawa, eh? Ukiwa na kile kitambulisho hutadaiwa kodi. Mnanielewa manake? Kwa hiyo tafuteni hiyo 20,000 muone mkurugenzi, chukua kitambulisho chako. Alafu wazeni kukua kibiashara. Asubuhi huko kwenye machinjo, mchana unashinda kwenye kijiwe chako. Sijui mnaelewa ndugu zanguni? Na pale ukishinda kwenye kijiwe chako, tumesema kwamba vile vitambulisho hautasumbuliwa na mtu wa TRA, hautasumbuliwa na mtu wa halmashauri. Kwa hiyo kodi utakayolipa ni 20,000 ya kitambulisho, na utafanya biashara zako ili mradi isiwe kubwa sana. Naamini katika hatua za awali haziwezi kuwa kubwa. Sijui unaelewa mpaka hapo. Lakini baadaye kadri unavyozidi kukua, baada ya miaka mitatu huko, najua unaweza ukawa na biashara kubwa, unahama kutoka kwenye biashara ndogo ndogo unakuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo tunaombeni sana, mtuombee. Lakini haya ni maagizo pia ya Mheshimiwa Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema tusiwaondoe vijana mahali popote mpaka tumepata suluhisho tunakowapeleka ni wapi. Na kwa sababu hiyo kiongozi yoyote asiyetii kauli ya Mheshimiwa Rais atakuwa hana nidhamu mbele ya mamlaka ya juu. Kwa hiyo mimi na mkuu wa wilaya, na mkurugenzi na katibu tawala wa wilaya na wataalamu wetu wote tupo katika hatua ya awali ya kuangalia. Tukikamilisha kule ndipo sasa tuseme pale pamekamilika, machinjo yaendelee pale. Lakini kwa sasa hatuwezi kuhamisha zaidi ya kuendelea kuweka dawa na kila kitu ili huu uchafu usiathiri watu wetu. Baada ya kuyasema haya, naombeni endeleeni kufanya kazi kwa kujidai kabisa.